Yes, miongoni mwa mechi ambazo zimekuwa zinasubiriwa na wadau wa mpira Tanzania basi ni mechi ya wababe wawili, nikizungumzia Dabi Dar es Salaam, nikizungumzia mtani ambaye amezaliwa mwaka 1935, hapa si mwingine bali nazungumzia Dar es Salaam Young Africans, ambapo watakutana na Azamfc ambao binafsi wenyewe wamezaliwa mwaka 2004, ambapo maskani yao ipo pale Chamazi jijini Dar es Salaam, Tanzania. Azamfc na Dar es Salaam Young Africans watakutana katika dimba la Benjamin William Mkapa mara baada ya kuzinduliwa na Simba Sports Club kukutana na Al Ahly katika swala zima la Super League. Tutafahamu kabisa tutashuhudia mengi kuanzia tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023, lakini pia tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2023 tutashuhudia mbungi ya Dar es Salaam Young Africans na Azamfc. Leo hii wamemkaribisha, leo hii amezungumzia aliyekuwa mchezaji wa klabu Dar es Salaam Young Africans, hapa si mwingine bali amzungumzia Feisal Salum Fei Mtoto ambaye ametrundi sana katika mitandao ya kijamii, na niko hapa na full package ya stories yake, nisikilize kwa umakini. Kama bado hujasubscribe kwa wingi, subscribe ndio wakati wako bwana. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop. Feitoto awapa neno zito Yanga. Anakuambia kwamba watajua hawajui. Sasa tuende kazi. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comments. Kiungo wa Azamfc Feisal Salum Fei Mtoto ama Feisal Salum Abdallah alimaarufu kama Fei Mtoto ametuma ujumbe mzito kwa waajiriwa wake wa zamani Young Africa kuelekea mchezo wao wa Oktoba 25 mwaka huu, kwa kuweka wazi amejipanga kuendeleza kasi ya kutupia mabao na kuisaidia timu yake kushinda mchezo huo. Azam wanaokamata nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu bara na pointi zao 13 walizokusanya katika michezo yao mitatu michezo yao mitano ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu, nikizungumzia Oktoba 25 mwaka huu, watarajiwa kuwa wageni wa Young Africans kwenye mchezo wa ligi unatarajiwa kupigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Feitoto aliyejiunga na Azamfc akatokea Young Africa amekuwa kwenye kiwango bora ambapo mpaka sasa anakamata nafasi ya pili katika chati ya wafungaji kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kufunga mabao 4 kwenye michezo mitano. Feitoto amesema wanapambana kusaidia timu yake kufikia malengo, kuhakikisha inapata ushindi katika kila mchezo pamoja na kuona anafika malengo ya kuwa mfungaji bora wa msimu huu. Na nukuu kilichozungumziwa: tuna malengo makubwa msimu huu kama timu. Kila mchezaji ana morali ya kuhakikisha anaisaidia timu kupata matokeo mazuri kwa kila mechi, kwa sababu tunahitaji kutwaa taji la ubingwa. Yes, tunafahamu utakuwa mchezo mgumu, lakini kila mchezo kwetu tunaupa umuhimu mkubwa. Binafsi matarajio yangu ni kuendelea kufunga kwenye kila mchezo na kuisaidia Azamfc kufikia malengo, alisema Feisal Salum ambaye alikuwa mwajiriwa wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans. By the way, amezungumza kwa umoja na moyo mkubwa kwelikweli. Binafsi ameamua kutetea Azamfc na ameamua kuifia kutokana na wajili wake na walivyomwajiri na masharti ambayo amepewa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao naweza kusema kwamba watakuwa wanalipa mkonja mrefu wakiwa pale Azamfc. Wanasema analipa shilingi milioni 20. Sio mchezo kweli kweli. Leo hii amehapa na kuwaeti kusema kwamba ataifia timu yake na atahakikisha kwamba atailetea ushindi ambao utakuwa ni 100% ambao binafsi wenyewe amejipanga kuhakikisha kwamba kuleta matokeo chanya katika timu ya Azamfc. Ukizungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa hapa Tanzania, basi kwa kumweka Feisal Salum mtoto kijana ambaye amefanya vizuri katika hatua pale pale akiwa Dar es Salaam Young Africans, akiwa captain, amekuwa akipeperusha binafsi bendera yake kiukubwa kwelikweli. Faisal Salum ndivyo ambavyo amejipanga kipasavyo kisha kwamba Dar es Salaam Young Africans anaichapa kiukubwa kwelikweli, na sasa hivi nikwambie kwamba Bareke yupo top katika chacha, lakini pia akifuatiwa Faisal Salum Mtoto, akifuatiwa kina Azizki kina Pacome, inaonekana kwamba wamejipanga kuhakikisha kwamba lazima wavuke mpaka boda. Bareke ndio wa kwanza mwenye magoli matano, Faisal Salum magoli manne, Azizki magoli matatu, Zouzoua magoli matatu, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli goli matatu. Wamejipanga kuhakikisha kwamba kuvuka mpaka boda. Mechi ndivyo ambavyo tarehe 25 tutakutana na Azam, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans watamkaribisha Azamfc katika dimba la Benjamin William Mkapa mara baada ya kufunguliwa na Simba Sports Club akimkaribisha Al Ahly katika swala zima la Super League. Tunafahamu ubora wa Dar es Salaam Young Africans katika mechi hizo, amefanya vizuri akiwa ngao jamii akiwa kule mkoani Tanga. Tulishuhudia mechi yao ambapo alipigika 2-0. So kocha Dabo amehakikisha kwamba amewapa ruhusa kwamba wachezaji wa klabu ya Azam wafunguke, wawe wawazi kuhakikisha kwamba kuifia timu yao kiukubwa na kuleta matokeo ambayo yatakuwa yako very perfect na kuhakikisha kwamba kupeperusha bendera yao ya Azamfc ambao wanajiita matajiri wa Chamanzi, ambapo maskani zao ndio zilizopo pale Chamanzi Complex jijini Dar es Salaam ulipo uwanja wao wa Azam. Faisal Salum Fei Mtoto ameahidi makubwa na akisema kwamba lazima atapeperusha bendera katika timu yake. Itakuwa ni very good kweli kweli tukishuhudia tena mbungi kwa mara ya pili Azamfc wakutana na Young Africans, na nikizungumzia Yannick Bangala yupo katika sajili na tutashuhudia mchezo ambao waajiliwa wawili ambao walitoka Young Africa msimu uliopita, nikizungumzia msimu 2023 2024. Lai ilioje, itakuwaje mechi hiyo? Itakuwa ni nzito kweli kweli, tutashuhudia mtanange mzito kweli kweli ambapo utakutanisha ababe wawili, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans na Azamfc. Tunasema kwamba Dar es Salaam Derby, sio Kariakoo Derby, ni Dar es Salaam Derby. Ukizungumzia Dar es Salaam Derby, ukosi kuiweka KMC, ukosi kuiweka Azamfc, ukosi kuiweka nikizungumzia Simba Sports Club, ukosi kuiweka Dar es Salaam Young Africans ambapo wamejichimbia makao makuu yao pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Pengine shabiki yangu wa Rich Media, maoni yako ni yapi kwa kile ambacho amezungumza Faisal Salum Fei Mtoto aliyekuwa kiungo kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ama mabingwa wa kihistoria ambapo makao makuu yao pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Mtazamo wako ni upi katika upande wa comment, na mimi nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop.